Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Kwa jina naitwa Hafidhi Hashim, natokea Mwananyamala Kisiwani. Mimi ni mpenzi wa klabu ya Simba na ni mwanachama wa klabu ya Simba. Pia ni mzazi wa Arafat ambaye ni kijana wangu wa tatu, lakini yeye katika mapenzi yake yeye ameamua kuchagua klabu ya Yanga kwa mapenzi yake. Na kawaida mpira hauna ulisi, huwezi kumlazimisha mtoto alisi mapenzi ambayo wewe unayapenda. Ameamua, japo ananipa changamoto kubwa sana kwa watu katika kupambana naye siku ya mechi za Yanga, lakini najitahidi kwa sababu ya umri wake na mapenzi yake niende naye hivyo hivyo anapopenda yeye. Arafat toka mdogo nilikuwa naenda naye kwenye viwanja vya mpira na muda mrefu nilikuwa naye na mwendo kwa ajili ya kujiandaa na mapenzi ya Simba. Mechi za timu ya taifa ya Tanzania naenda naye, lakini kipindi amekuja mchezaji kutoka Zimbabwe anaitwa Thabani Kamusoko, mtoto alinibadilika ghafla kwa mapenzi ya mchezaji ambaye alisajiliwa na Yanga, na yeye kwa mapenzi yake yote akahamishia kwa huyo mchezaji na pamoja na timu ya Yanga. Nikawa sina jinsi, siwezi kumlazimisha apende mchezaji wa Simba. Nimejaribu kuwaweka wachezaji wengi wa Simba karibu yake, lakini bado aliondoka na kurudi kwa Thabani Kamusoko. Nikaona sina ujanja wote, nimrudishe kwenye mapenzi anayoyapenda yeye, kwa sababu ilifika hatua ananigomea mpaka kula. Hawezi kula chakula mpaka nimruhusu kwenda kuangalia mechi za Yanga na niende naye. Nikawa sina jinsi, mama yake akasema usimnyime mtoto raha, mpe uhuru wa mapenzi. Kaamua kumchukua na kwenda naye Taifa, na mechi zote za Yanga naenda naye kutazama, kasoro ambazo siku niko kazini ndio na yeye anakuwa yuko shule, hawezi kwenda kuangalia. Kukutana naye mara nyingi sana, nafika hatua mpaka yeye mwenyewe Kamusoko amekuwa ndio rafiki yake mkubwa. Wakati wa kuingia uwanjani lazima uonane, na wakati wa kutoka uwanjani lazima waonane.
Hapa Arafat Hafidhi, natokea Mwananyamala Kisiwani. Mimi mshabiki wa Yanga, afu mimi nampenda sana Kamusoko. Kamusoko anajua kucheza vizuri, anaweza kupiga pasi vizuri, na Shimba anaweza kufanya kitu chochote. Lakini baba mimi nikimwambia mimi niende mpirani ya Yanga anaruhusu, lakini mama mimi anaruhusu mimi siende. Alafu mimi namwambia naomba zawadi ya juisi yake alikuwa anakunywa uwanjani. Alafu baba akasema tuondoke, nijampa zawadi yake. Alafu akasema tuondoke, tukaondoka. Lakini baba hataki kwenda baa. Alafu hataki kuona watu wa Yanga. Manchester nampenda mchezaji Ibrahimovic, Lukaku, Pogba, Fellaini na De Gea. Timu nyingine nalo.
Kijana wangu atakapokuwa wa kuweza kupata kuulizia mitano kwa Tanzania Academy, tunaomba Mungu atakaposogea miaka 10, 15, kuna vitu tutaomba Mungu okay. Sababu ni yeye kucheza na watoto watake, yeye ni makubwa. Kwa hiyo ili asogee kwenye hivyo viendeleze kipaji chake. Na mpira au sabuni. Sema Tanzania tumekuwa mtoto akianza kujifunza kitu wanaona ni uni. Hapana, basi ili sababu ukitaka kujua pale anapoanza kutia, alianza kucheza mpira kwa mikuti, ndio tuligundua kutoka mtoto. Siku zinapotokea pambano la Simba na Yanga, mara nyingi mimi kama mzazi, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga lolote linaweza kutokea, kwa usalama wa kijana wangu huwa simchukui kwenda naye uwanjani. Lakini mechi nyingine za Yanga anaenda kuangalia. Siku Simba ikicheza nikimwambia twende uwanjani huwa ananikatalia. Kwa hiyo namwacha anacheza na wenzake mitaani. Lakini naomba wazazi wengine, mechi ya Simba na Yanga ni mechi yenye tension sana. Kwa hiyo tujaribu kuacha watoto majumbani Kaangalie starehe ya mpira, kwa sababu mpira Simba na Yanga una mambo mengi, vurugu. Kwa hiyo naona watoto wasizoee vurugu wakiwa wadogo, tuwaache majumbani tukaangalie mpira wakubwa. Ukifika naye Taifa tu, yeye anakwenda kwenye jukwaa la Yanga, mimi naenda kukaa kwenye jukwaa la Simba. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua Yanga wanakaa wapi, kuanzia uwanja mkubwa mpaka uwanja wa Uhuru. Yanga wanakaa upande gani na Simba wanakaa upande gani, yeye anajua.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.